Wewe kijana, tumefungua application *254# uende kwa mpango inaitwa Nyota.
Okay, welcome, ladies and gentlemen. Thank you for your great support that you are giving me each and every day on my YouTube channel. And if it is your first time to view this video, this is MikeAns K254, and may God bless you so much for a great support that you are giving me each and every day. Today's news is about our beloved president, who is William Samoei Ruto, addressing the young generation or youth towards the projects that president wants to start, that it is a project that can help young generation. It is a project that can change the life of our youth, e.g. Gen Zs. So please, if it is your first time to hear this project, please watch. Then after watching, do the necessary. Thank you for watching. Thank you. As you are going to watch this video, remember to subscribe on this channel, to like and to share. Please, that is the great support that you can give me as a MikeAns K254. May God bless you so much. Watch, then I will come for more reaction.
Wewe kijana, tumefungua application *254# uende kwa mpango inaitwa Nyota. Star, sikia wewe, andika bwana, wacha kuniangalia. *254# uende kwa Nyota. Sawa sawa. Hapo ndani utakuta application. Tunataka vijana wa apply. Kama wewe ni mfanyibiashara, biashara ndogo ndogo ile inaitwa SME, tunatafuta vijana 100,000 Kenya, 100,000 in every ward. Tunatafuta vijana 70, na hawa vijana 70 in every ward tutapatia pesa grant, sio loan. Tutapatia wewe pesa grant ya serikali 50,000. Vijana hoye! Mumeandika ama bado mme eh? Mumeandika hapo, uapply kwa mtandao hapo star. Sawa, wacha mtu ya kuku angoje, ngoje ngoja kidogo, mtu ya kuku. Sawa sawa, ngojea ngojea, tuna kuku, ngojea, tutaonana na kuku baadaye. Vijana hoye! Tumekubaliana sisi tuna wale vijana ambao walimaliza form 4 na hawana kosi yeyote wamefanya, either umemaliza form 4 ama ulimaliza form 2 ama hata ulifika standard 8 ukakwama, pia lazima tukutafutie nafasi, si ndio? Kwa sababu ni watoto wetu, ama namna gani jameni? Si ni watoto wetu? So sikizeni tena, we have another program ambaye tumepanga inaendelea saa hizi nikiongea na nyinyi tena. Urudi hapo kwa *254# ujiandikishe. Hiyo program tunatafuta vijana 90,000, 90,000, vijana 60 kutoka kila ward, ili tuwapatie training for one year paid for by the government of Kenya. Hautalipa chochote, na mbali ya kukosa kulipa chochote, pia tutakupatia 6,000 kila mwezi ya kwenda nyumbani na kurudi, kulipa nini hapo, kuhangaika hapo kidogo kidogo, lakini uwe unafanyiwa training. We must have a deliberate plan ya kushughulikia hawa vijana wetu, wasikuje wakapotoshwa na wanasiasa ambao hawana mpango. Ndio unasikia hawa watu wengine wanasema, "Oh, Gen Z, Gen Z ndio watu watatu," na unajua hawasemi Gen Z ati wachaguliwe, wanasema hapana, Gen Z waende wawachungie kura ili wao wachaguliwe.
Utaweza kuchagua mtu mwenye hana mpango, hana plan, hana agenda, alafu apeleke dunia yetu ya Kenya wapi? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja?
Okay, sahlan wa sahlan, mtazamaji mpendwa, nafikiri umetazamia video ambayo nilikuwa nakueleza kuhusu aliye kiongozi wetu President William Ruto kwa kuonelea kwamba vijana wainuliwe, vijana wapewe ajira, vijana waelimishwe na vijana wapewe ndoto za usoni. Samahani. Unapoangalia tu kwa hakika huu mfumo ambao amekuja nao kwamba application kupitia simu yako kwa kubonyeza *254 *254#. Kwa kubonyeza hivyo utaelekezwa kwa application na uchague herufi kadhaa kadhaa ili upate kujijazili ama kujisajili kama mojawapo wa Nyota ili upate kupewa elimu ya bure, na utakapopewa elimu ya bure, utakapopewa pesa za kuinua biashara yako, na wengine watapewa vitu tofauti tofauti. Je, ni kweli hizo vitu ambazo amesema zitatendeka? Kwa maana kwa hakika mimi ninapofunga jamvi langu nataka nibonyeze nione kama kweli nitapewa kitu ambacho anakitazamia, kwa maana wengi kwa hakika ni kitu ameweka kwenye mtandao na wengi watakisikiza na wengi watakifanya, wengi watataka kujua ni kipi hasa ama ni nini ambacho president amezungumzia, kwa maana unapoona vijana ni wengi nchini Kenya na wengi ni wasomi, ila wengi hawana kazi. So when you come up with something like that, it can be a great support that you can give the young generation, and that is the only support you can give those guys, because the word of God says that idle mind is the devil's kingdom. So youth pale nje anapokaa tu kwamba hana ajira, kitu mfukoni, kwa hakika kitu ambacho kitakuja mawazoni mwake ni kutenda vitu vibaya, kutenda vitu viovu, kutenda vitu visivyofaa. Hivyo ndivyo vitu ambavyo atakuwa anavitazamia. Lakini kama kweli amesema ya kwamba anataka kuanzisha mrengo fulani ama kuanzisha huduma ya kuinua vijana, nafikiri hiyo itakuwa njia iliyo bora zaidi, kwa maana si kwamba tunaona jinsi anavyojituma kwa timu yetu ya Kenya kwa kuwaidia vitu vizuri, na kweli anawatimizia, that is good. And si timu tu Kenya peke yake, bali kuna vijana pale nje ambao ni wengi na ni wengi mno, na kama atafanya hivyo, na isikuwe tu ni mrengo wa siasa, bali afanye ili kuinua young generation, because tunajua ya kwamba muhula uliopita president wetu alitumia mfumo tofauti ambao mfumo wake ulikuwa wa kuingia kwa makanisa tofauti tofauti na kutoa fedha tofauti tofauti, na jinsi tunaona kwamba ame come up with a new strategic ambayo sasa ameona kwamba Gen Zs ni kama wanatumiwa kwa njia isiyofaa, na ndiposa ameona ya kwamba aje na mfumo ambao ni tofauti wa kusanya Gen Zs pamoja na kubadilisha mawazo yao, kwa maana wengi wamesema ya kwamba Gen Zs ndio watatumika kungoja kura na Gen Zs ndio watatumika kumng'atua katika uongozi, na ndiposa unaona ya kwamba wazungu wanasema enemy of your enemy is your friend. So unapoona kwamba mtu ni adui yako na yule pia ni adui yako, jaribu sana kutengeneza urafiki ili muungane, mjaribu kumwangamiza. Na ndiposa unaona ya kwamba anang'ang'ana kila kukicha kuhakikisha ya kwamba amepata asilimia kubwa kwa vijana. Je, Gen Zs Atawin trust yenu na mtazidi kumpenda jinsi mlivyokuwa mnampenda hapo awali? Jibu lako ni kwa comment section, jibu kulingana na venye unaona, kwa maana wakati umefika, is a high time Gen Z to come together, to think together and to reason together. Tusifanye kitu ambacho kitakuja kutufanya tujute siku zijazo na kitafanya tuangamie siku zijazo, kwa maana tunaona ya kwamba jinsi hali inaelekea na jinsi mambo yanazidi kuchacha, hizo ndizo siku ambazo yapaswa tuzizingatie mno, kwa maana hatujui ni nini kitafanyika. So mimi naweza sema tu ya kwamba kama kweli mawazo yake president wetu yanatazamia kuinua vijana, that is a great thing, na afanye kwa hakika na kianze kutenda kazi, kwa maana vijana wengi wako idle, vijana wengi hawana ajira, vijana wengi wamesoma bali kazi ndiyo hamna. Lakini atakapoinua vijana, kwa hakika wengi watainuka na vitu vingi vitafanyika nchini Kenya, because I always say that we have a great country, we have a beautiful country, we have a peaceful country, but the problem is that we have the learned people, but the problem is job, because when you apply something, they told you that leave your number, leave your application letter, but they can't call you, they can't do anything, they can't even remember to call you. So President, that is a great thing that you can do. Please, if you are really want to do something like that, do it, because it will help a high percentage of youth in Kenya, and it will make a high percentage of youth to have jobs, to have education, to have small works like mechanic and etc. So please, me, if it was first time to watch, please remember to subscribe on this channel, and may God will bless you so much. Thank you as we are waiting another video.